A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Ni ndugu yako Sharif Islam bin Mubarak. Nimekujia tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya dua na nyiradi mbalimbali juu ya yale ambayo yanayotusibu katika mzunguko wa maisha yetu. Leo nimekuja kuzungumza na watu ambao wanafanya biashara, wana maeneo ya biashara, lakini pia vile vile na watu ambao wanatoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki zao. Ni vitu gani ambavyo wafanye ama njia gani wakipita itawasaidia kwa wepesi ili kuzitengeneza siku zao kuwa na baraka kwanza, siku zao kuwa ni nzuri, na yale ambao wanayoyatafuta kuweza kuyatimiza. Ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim inafungua mambo mengi sana, na ina mambo mengi na ina siri nyingi, ina maajabu mengi imeweza kuwafanyia watu. Una shida yako, jambo lako linakusumbua, biashara ukienda ukikaa upate wateja hawaji, basi tumia Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Ukishamaliza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, muombe Mungu akujalie lile unalolitaka, basi Mwenyezi Mungu ataliweka katika nia yako. Alafu baada ya kumaliza kutia nia, soma Surat al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Umesoma Bismillah 786, lakini ukachukua tena Surat al-Fatiha ukaisoma mara 41. Ukifanya hivi, iwe katika biashara wateja hawaji watakuja, iwe unataka kwenda kufanya jambo lako lolote la kheri, Mwenyezi Mungu atalifanya litakuwa ni lenye kutimia kwa uwezo wake na utukufu wake. Basi ishi katika Bismillahir Rahmanir Rahim 786, ishi katika Surat al-Fatiha 41. Insha Allah, biaunillah wa biidhnillah, Allah atakuwa ni mwenye kukusaidia na kukufungulia pale ambapo palipofungika kwa uwezo wake na utukufu wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.